Kitabu cha Mathayo, Mathayo 13 mstari wa 24 hadi mstari wa 30. Ni neno ambalo tunalijua sana, na pia baada ya hiyo tutasoma Yeremia 3 verse 19 peke yake. Hizo mbili tu ningeombea tu ningesomewa tu kwa haraka ili niweze kukomboa muda. Niweze kukomboa muda.
Mathayo.
Mathayo ni 13 verse 24 to 30.
Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye shamba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Nimepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkayakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata magugu na viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, mkayafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Amen. Makofi. Soma hiyo nyingine, Yeremia 3 verse 19. Hiyo mstari peke yake.
Jeremiah.
Yeremia
3 verse 19.
3:19.
3 verse 19.
Na baada yake akafanyiza Ezeri mwana wa Yeshua akida wa Mispa.
Mm-mm.
Bwana
No.
Yeremia ama Nehemia.
Jeremiah.
Jeremiah 3:19.
Lakini mimi nalisema.
Tusome Yeremia 3 mstari wa 19. Lakini mimi nalisema, nitawezaje kukuweka pamoja na watoto na kukupa nchi ipendezwayo, urithi ulio mwema wa mataifa. Niendelee.
Soma hiyo.
Nami nikasema, mtaniita baba yangu, wala hamtageuka na kuacha kunifuata.
Amen. Asante sana. Bwana asifiwe. Hii hadithi mnaelewa kabisa. Na hii hadithi ambaye ni Yesu mwenyewe katika Mathayo alikuwa anapatiana mfano wa ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na akasema vile ufalme wa Mungu umefananishwa. Bwana asifiwe. Na wakati ule alikuwa anasema haya maneno, sababu ni neno ambalo tunalijua kabisa sana na tunaifahamu na tunaielewa sana. Wakati ule alikuwa ananena hiyo maneno akisema ufalme wa mbinguni vile unafananishwa, nilikuwa na tafakari sana. Bwana asifiwe. Sababu ulikuwa ni msimu wetu wa kufunga siku 21. Nitiguo. Na msimu huo wote ulikuwa ni wakati wa kupanda. Bwana asifiwe. Na ndiposa hili neno likaja kwangu sana, nikilifikiria sana, ambao vile Yesu alivyonena kuhusu ufalme wa mbinguni. Akasema kwamba umefananishwa na mtu mmoja aliyetayarisha shamba lake vizuri la ngano na pia akapanda ngano. Bwana asifiwe. Akatayarisha vizuri sana. Kama vile unavyojua mahali kuwa kuna limwa ngano, wale watu huwa wanakuza ngano, shamba ya ngano Ni lazima kwanza ikiwekwa iwekwe tinga. Nitiguo? Tinga ndio inakuwa ya kwanza. Baada ya kuweka tinga, lazima ulete tinga nyingine ambaye inalainisha, itakuwa haru. Inagonga ile mawe ile kubwa kubwa. Bwana asifiwe. Kutoka hapo watu pia wanawekwa huko, sababu shamba ya ngano ni lazima iwe nzuri, inyoroke vizuri, si kama ya kupanda mahindi. Bwana asifiwe. Juu hata mbegu ya ngano ni dogo sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nikifikiria nikaona ya kwamba huyu mzee alikuwa amefanya kazi ambayo ni ngumu sana, kutayarisha shamba. Bwana asifiwe. Nao watu wa Mungu wamejitayarisha kwa siku mingi wakitarajia mambo mazuri. Bwana asifiwe. Kama vile huyu mtu wa ngano alivyofanya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wakati watu wanaingia mbele za Bwana si wakati wa mchezo hata kidogo. Bwana asifiwe. Ni wakati wenye majaribu mengi zaidi. Bwana asifiwe. Ni wakati huwa unashindwa uendelee ama urudi. Bwana asifiwe. Ni wakati ambao kama vile mchungaji alivyonena akasema tunyoka huamuka. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama mimi siku ya pili kutoka tu siku ya mafuta tunapoingia siku ya maombi kuenda tu siku hiyo Tuesday nikapigiwa simu. Nikaambiwa iko hivi na hivi na hivi, watoto wameshomekea kwa nyumba. Bwana asifiwe. Juu wakati huo ni wakati unakuwaga mgumu. Bwana asifiwe. Lakini ni wakati wa kutayarisha shamba. Bwana arogocwo. Huyu mzee wakati alifanya kazi hiyo yote na akafanya kazi ya maana sana, naye adui, Bwana asifiwe. Bwana arogocwo. Adui akaingia kwa shamba usiku. Bwana arogocwo. Akaingia kwa shamba usiku. Na mimi nafurahia mwimbaji wa wimbo mwingine aliimba akasema ya kwamba hata ukiniendea usiku, mwenye usiku ni rafiki yangu. Mwathani arogocwo. Mwene nduma nĩ kĩ? Ni mũrata wakwa. Bwana asifiwe. Na hiyo wimbo unanijenga sana, sababu hata huo usiku, mwenye usiku ni rafiki. Wakati hiyo mimea ilimea, hata si huyo mzee alienda kwa shamba, wafanyikazi wakaenda kwa shamba, wakaangalia shamba, wakaona kweli kweli kweli, si hii tulipanda. Bwana asifiwe. Ti ici twahandire. Mwathani arogocwo. Sio hii tumepanda. Wakaenda kwa mkubwa wao, kwa ule mzee, wakamwambia kwamba mzee, ai tajiri wetu, si tulipanda ngano, si tulipanda mambo mazuri, haya mengine ilitoka wapi? Bwana asifiwe. Naye akawa na ufunuo, akawaambia ule alikuja usiku akafanya hiyo ka Mwathani arogocwo. Na wĩra wa nduma nĩ mũũru tondũ ona ndakoragwo akiona kũrĩa areka atĩa. Bwana asifiwe. Wakamwambia sasa tufanye namna gani? Imefika hapo tufanye namna gani? Si tuende tung'oe hii magugu halafu tuwashe ngano. Akawaambia hiyo ni kazi mbaya, ni kazi mingi. Bwana asifiwe. Mwenye kukusa hayo yote ni Mungu. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũkũragia magugu na ngano nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Akawaambia acheni, osheni kibarua mzito, hebu zote zikuwe pamoja. Bwana asifiwe. Mwenye kazi anakuja na ataondoa magugu na atafunga, halafu atupe kwa moto. Haleluya. Halafu achome. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yale tumesimamisha watu wa Mungu, yale tumesimamisha mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Itatimia. Bwana ni rogosho. Haijalishi wale ambao watapanda usiku. Bwana ni rogosho. Hawatira makania ni marahanda ki. Bwana asifiwe. Haijalishi ni nini inaendelea katika usiku. Bwana asifiwe. Haijalishi ni gani inaendelea, lakini mwenye nyumba anakuja. Bwana asifiwe. Mwenye nyumba anakuja. Haleluya. Na ile alisema tutafika, tutafikishwa naye Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma Tu hii kitabu ya nyingine ya huyu Yeremia. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuna nafasi nilisoma ya kwamba katika boma yako, katika nchi yako kutasikika wimbo. Bwana asifiwe. Kutasikika wimbo. Kutasikika wimbo wa furaha. Niko maana kwa maana itasikika wimbo wa furaha. Bwana asifiwe. Na sasa kutoka hapo maandiko yalikuwa yanasema mtakuwa mtasaana. Ni muku. Bwana asifiwe. Ni mukuhũrwo maita. Mwathani arogocwo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo hakuna wakati mtakuwa mnawekewa kiwango. Bwana asifiwe. Koguo thutha wa ũndũ ũcio wothe rĩ, kama kuna kiwango ilikuwa inawekwa. Bwana asifiwe. Unajua sasa huyu mtu wa magugu alikuwa anataka kuweka kiwango ya ngano. Bwana asifiwe. Eciririe ikihanda thamaki rĩ, hii ngano haitasaa vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini mwenye kukuza ni Mungu. Bwana asifiwe. Mwenye kukuza, haleluya. Kile tulipanda, kile ulipanda. Bwana asifiwe. Hata usishughulike na adui. Ndira ukihika maitho Mwathani rĩu ndahoya thũ ciothe iroharagana, irokua igĩthiĩ, irora maitho, iroharagana. Bwana asifiwe. Hiyo sio kazi ya Amen. Iroka. Bwana asifiwe. Mwenye nyumba anakuja. Haleluya. Na kile tulipanda kitafikiana. Bwana asifiwe. Nilikuwa naomba hivi katika mwaka huu, juu tumeanza mwaka vizuri sana na maombi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kile tumepanda, kile umepanda. Bwana asifiwe. Katika mwaka huu usipofika katikati, utanakinya gataga tukorwo tugethete. Bwana asifiwe. Ona kana kuri andu mangĩthiĩ ũtukũ kũhanda. Bwana asifiwe. Nilikuwa naona maandiko nikaangalia kwani hata wakati wa Yesu kulikuwa na watu walikuwa wanaenda usiku basi kupanda. Koguo ti kwa andũ oru ti hĩndĩ mambĩrĩria. Marĩ kuo hĩndĩ ya Jesu. Marĩ kuo? Marĩ kũu hĩndĩ ĩyo. Nĩ tondũ ona Judas ndakĩrĩ oro. Gĩthere wa hĩndĩ ĩyo. Bwana asifiwe. Walikuwa wakati huo wa kupanda mambo mabaya. Bwana asifiwe. Lakini hata wakipanda mambo itafikiana na itakuwa. Bwana asifiwe. Sidabula ameshuhudia hapa na akasema hata ile hata nimeshangaa ati akitembea kwa barabara pale alikuwa anajificha kidogo, usiguzane na yeye. Bwana asifiwe. Ndio ndo hapo mama hadi tabia kwa mahana maundu moru biũ. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapandaga mambo mabaya sana, hata wanakujua kuliko vile wewe unajijua. Wanajua boma yako kuliko vile unajijua. Hata ukilala njaa wanajua. Mzee vile anajua. Bwana asifiwe. Ati mke hana nguo tatu wanajua. Watoto hata fisi haijafika katikati wanajua. Wanakujua zaidi kuliko vile unavyojijua. Bwana asifiwe. Anakuwa hana maono ki moru. Bwana asifiwe. Wako wenye kupanda mambo mabaya, lakini washa mwenye kazi anaku, na ni lazima ile tumepanda mzuri tutafuna. Yale mabaya yatakusanywa na yatafungwa, itawekwa kwa mo. Bwana asifiwe. Mũndũ ũrĩa menyerere agĩaka gĩtina-inĩ gĩkĩ, agĩaka na betha na kana agĩaka na thahabu, mahiga, mbaũ na nyeki nginya itiraciarũa. Wĩra wa mũndũ o mũndũ nĩũkageranio mwaki-inĩ. Bwana asifiwe. Kazi ya kila mtu itapelekwa kwa moto. Mwathani arogocwo. Ona he rwĩmbo rũinagwo ndonaga TV-inĩ hingo ĩyo CD ciakwa ciauma na ndĩrenda kũrĩkia gĩthomo tondũ ndigathiĩ mũno. Bwana asifiwe. Mwaki waka nĩ mwaki mũnene mũno. Ũyũ mũno wĩtagwo Sofika. Igwe maimba na Sofika, akina Sofika hii. Haya ũkerwo ngatha ya gĩcũgũ gũkogera mwaki-inĩ agatuĩkania. Bwana asifiwe. Onekana ũkĩra mwaki mwena ũrĩa ũngĩ ũngĩ. Kibaki naye akapita akauga oh yes, akaanza kupi. Bwana asifiwe. Akaenda mpaka pande gani? Haleluya. Ilikuwa ni si hata nyinyi mnaiona. Si mliona hata nyinyi. Ndio mchezo wote kama kwa kau.
Uliona? Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi ya kila mtu itapelekwa kwa ile mambo inapandwa, siku moja itakusanywa. Itawekwa kwa mo. Ona mahũraga cindano ya maũndũ. Nĩ mahũraga cindano cia maĩ. Cindano cia kĩ? Mahũraga cindano cia maĩ. Conjera, conjera. Bwana asifiwe. Kinya njuona harĩa mũkuagĩra. Ona hata unasikia watu wakisema, oh, hata ukibebwa na Kinyanjui, si aliangusha mama mwingine na pale. Hata hujawahi angusha mtu. Lakini unasikia, Kinyanjui hii hajazoea hii sana. Hata kuna mama alianguka. Sababu hiyo ni kupanda yale mambo mabaya. Lakini siku inakuja, mwenye kazi anakuja. Katika jina la Baba, la Mwana